Hata kupitia wakati mgumu wa COVID na kuwa bado kuna nchi, hata kama bado tuko na shida, at least nchi imesimama na tunaendelea kuikuza polepole. Tunaelewana? But it is on the platform of peace. And I want you as the leaders, kwa sababu wenzangu wa Nakuru, watu wana mambo mengi. Bid your time. Uongozi hauna haraka. Jipeleke pole pole, utafika. Tunaelewana? Lakini usijipeleke na speed mpaka unalaumu wenzako, hutaki kuungana na wao, hutaki kufanya kazi na wao. Hiyo uongozi itakuja mwishowe kukuletea shida na kuletea nchi shida. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi sinifichi, mimi hakuna kura mimi natafuta. Lakini kile kitu mimi natafuta ni amani. Kile kitu mimi natafuta ni umoja. Kile kitu mimi nataka kusema nimewachia kikubwa zaidi kwa Wakenya wenzangu ni amani na umoja. Na hiyo ndio itatusaidia kutoboa safari hii ya kujenga taifa letu na kuhakikisha, it is the surest way ya kuhakikisha tabu zetu mbalimbali, haswa tabu ile kubwa zaidi ya ukosefu wa kazi. Hiyo ndiyo barabara ya kuhakikisha ya kwamba tumetimiza na tumetoa shida hizo kati yetu. Kwa hivyo mimi siku ya leo ni ya furaha, sio ya kuongea mambo mengi. Tutakuja kuongea siasa muda wake ukifika. Lakini vijana, kwa heshima, fikirieni na musikimbie. Musikuje na speed. Speed inaangusha jameni. Afadhali pole pole na ufike pahali ambapo ulikuwa unaenda. Mnanisikiza? Mnanisikiza? Eroji wewe, mnanisikiza nyinyi? Mnanielewa? Mnanielewa? Ukikuja waambie huyu ni mzee hafai, tunataka kijana, sijui huyu ni ako namna hii, huyu ako namna hii, huyu ako namna ile. Mtu anachagua na bongo bana, mtu achagui na Uongozi uko hapa. Sio uongozi sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Tunaelewana wenzangu? Mos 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 mos. Kwa hivyo Governor Nakuru, mimi nakupongeza, napongeza serikali yako ya Nakuru County, napongeza viongozi wa mashinani, wajumbe wa mashinani wa County Assembly ya Nakuru, na mimi nawaahidi ya kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja. Hii ni mwanzo. Hii ni mwanzo. Tunaelewana? Hii ni na vile governor amesema, safari bado ni ndefu, lakini tukitembea pamoja tutafika. Ndio tuwe na mji ambao sisi wote, sio tu wakaaji wa Nakuru, lakini Wakenya wote watafurahia, watajivunia wakija kutembea hapa, waone yale maendeleo ambao wananchi wa Nakuru wameweza kutimiza. Kwa hayo mengi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde mpaka tuonane tena. Asanteni sana.
Asante sana. Kabla ya kuondoka, nitaomba nimwalike gavana wa jimbo la Nakuru.